As I said before, Wiper ilisema Riggy G kufa driver kufa makanga, na wale wange wanasema makanga kufa peke yake ndio Riggy G akafanyiwe. Ako na bado ako kwa mahakama ile, najua ni kwamba ako mahakamani na ako na haki yake kikatiba kuangalia kama hiyo impeachment was in accordance with the law. Sasa kwa upande huo mwenzetu huyo anang'ang'ana, tunamtakia vile vile haki yake ya kikatiba. Kwa hivyo atatangaza, nadhani nimesema juzi, atatangaza Jumapili. Hata mimi mwenyewe nangojea nisikie Riggy G atasema nini.
Mpenzi, akikualika utaenda huko akitangaza uwe pale.
Wapi? Kwa hiyo matamshi nadhani anataka kwanza kuongea na watu wa nyumbani, because as you see kuna watu wa milima, ingawaje mimi pia ni sehemu ya mlima, by the way, mimi ni sehemu kubwa sana ya mlima. Kwa hivyo upande huu tunashikania na Riggy G na wale wengine. Kumbuka pia kwa mlima kuna Uhuru Kenyatta vile vile. Okay? Mlima, mimi niko kwa mlima, Uhuru Kenyatta ako kwa mlima, Riggy G ako kwa mlima. Lakini sasa hivi ambaye tunamuonea huruma kwa sababu amefanyiwa madhambi ni Riggy G. Ngoja atoe msimamo. Akitoa msimamo tutafanya mazungumzo ya wazi, ya wazi kabisa. Na vile vile unajua kuna mambo ya Jubilee kwa mlima, vile vile kuna Wiper kwa mlima.
Mpenzi,
By the way, even DAP tutakuwa na uhusiano mzuri sana.
TAPK pia kuna mlima kule Bungoma, Mount Elgon.
Mount Elgon.
Yeah.
Kwanza Mount Elgon. One time I was minister for tourism. Hata nyinyi watu wa Ingo hamjui hiyo dunia ni safi sana. Sijui wewe wasikilizaji wetu, one of the things we shall do tukichukua mamlaka ni Kenyans wajue nchi yao. The Elephant Caves in Mount Elgon ni kitu ambacho should be somewhere katika world record, Guinness Book, vitu kama hivyo. Milima hiyo, mlima wa Elgon, ingawaji one time Mzee Moi alisema Wakalenjin waliingilia Kenya kutoka huko, kutoka upande wa Sudan na kwingineko, but hiyo ni nchi pia ya Sabaot na nchi pia watu wetu wa Mulembe, and that is this mountain, five towers. Kumbuka Mount Elgon, Mount Kenya, Aberdares, and the Ngong, what is it, Mara, Masai Mara, the Mara Conservancy area. Those are water towers. Na hiyo maji yetu ndio tunatumia yote wa Kenya, tuyatunze vile vile, na kwa njia moja kuitunza ni kuhakikisha Wakenya wanashikamana. At the end of the day ni unity of purpose.
Mpenzi msikilizaji, kumbuka matangazo hayo unapata moja kwa moja kupitia stesheni zinazovuma eneo la magharibi mwa Kenya za Royal Media. Tuna Sulu FM, unatupata ndani ya 95.4, 89.6 na 95.3, Vuka FM 95.4, Mulembe FM 99.0 na vilevile 99.2, Western Kenya 97.9, hapa Nairobi.